Ama Call to Shine. Bwana Yesu asifiwe. Call to Shine na in the purpose of Christian life. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Wakristo tuko na Mungu ana mpango mzuri wa Kristo ya kuwa pamoja na kutekeleza na kufanya yale makusudi ya tuliyoitwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umeokoka, umeingia Mungu kama mwokozi wa maisha yako, wewe ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nuru ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vile sisi ni nuru wa ulimwengu huu, na ibada yetu ni tunafaa tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba tusizime our shine. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa tuenende vipi kama Wakristo? Bwana Yesu asifiwe. Unaona kama vijana siku hizi, Bwana Yesu, mambo yamekuwa mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuwa vijana wamekuwa na changamoto, wako na lot of confusion, wako na pressure nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na kelele nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kelele mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Majerusi. Bwana Yesu asifiwe. But Mungu ako mpango mzuri kwa ajili ya Wakristo na hata kwa ajili ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Na naenda kusoma katika Mathayo 5. Bwana Yesu asifiwe. Kama tumefika katika Mathayo 5:14 hadi 16.
Mathayo 5:14 inasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako mara nyingine tukisema ni asante, maana umekuwa mwema. Asante kwa neno lako Mungu wetu umetupa. Bwana, zidi Bwana kutawala, Mungu wetu zidi kuwa pamoja nasi, zidi Bwana kuongoza na sisi. Bwana, kwa neno lako Bwana, zidi Bwana kuweka ndani yetu, tuwe tu, tusiwe tu wanenaji tu, bali tukue tufanye kazi yako Bwana. Asante Mwokozi, maana unaenda kutenda. Neno lako tupewe sifa, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Nasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Mji uliojengwa juu ya mlima hauwezi kufichika. Nuru yenu na ing'ae mbele ya watu, wapate kuona matendo mema na wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama Wakristo, sisi ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na nasema kama ni sisi tunapaswa kung'aa kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ya kwamba huwezi ukapata kuwasha na mshumaa ukapata kuweka chini ya meza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haitakuwa inawaangaza kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiweka juu ya kiango, Bwana Yesu asifiwe, inang'aa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo hivyo sisi kama Wakristo, sisi ambao tumepokea Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe, tunafaa tuwe na nuru katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na si tu kuishi katika Maisha ni kuishi katika maisha ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ni kubadilisha dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na kubadilisha dunia na pia kuepuka na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ambao ni kijana ambao unapokea Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe, unafaa upate kung'aa matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ikuwe ile ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ulimwengu wakikuona, Bwana Yesu asifiwe, wanapata nuru kupitia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nitawapa jinsi ya kusudi la maisha ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. The purpose of Christian life. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini inafaa tukapate kufanya ile kwamba tukapate kuzidi kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Ili moto ile shine isiwe ime haipo, bali ilikuwe izidi iking'aa. Na ni kwamba ni identity before activity. Bwana Yesu asifiwe. Ni to identify who you are in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Who you are in Christ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na utambulisho kabla ya matendo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani katika Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Ujiulize, mimi ni nani katika Ukristo? Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Unafaa ujue nafasi yako. Unafaa ujue kama wewe ni Mkristo, ujue kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasema kwamba wewe kujua kwamba wewe ni nani katika Kristo na kwamba wewe umechaguliwa na kupendwa. Bwana Yesu asifiwe. You are chosen and loved by Christ. Bwana Yesu asifiwe. So if you are chosen and loved, anasema kwamba yeye sisi hatukumwendea. Bwana Yesu asifiwe. Bali yeye alitukujia. Ila yeye alitupenda wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. So tunafaa kujua kwamba sisi we are the chosen one. Wewe kama Kristo, you should know that you are the chosen one. Bwana Yesu asifiwe. And you are loved by Christ. Bwana Yesu asifiwe. You are loved by Christ. Na wewe ni mtu sana, wewe ni mtu wa maana sana mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia katika First Peter 2 verse 9. First Peter 2 verse 9. Kama unapata tuangalie.
Petero wa kwanza 2:9 nasema, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Amen. Kutoka gizani uingie katika nuru yake ya ajabu. Bwana asifiwe. Remember our topic is to kung'aa. Bwana asifiwe. Mlioitwa kung'aa. Na Mungu anasema kwamba alituchagulia sisi na alitupenda kutoka mwanzo. Bwana asifiwe. So tunafaa tuwe ni tujue kwamba sisi ni ukuhani wa kimfalme. Bwana asifiwe. Na kabla ya kufanya lolote kwa ajili ya Mungu, kabla ya kufanya lolote, lazima ujue wewe ni nani ndani yake. Bwana asifiwe. Na tunaona kwamba wewe ni mtu ambaye umependwa na Mungu, na pia wewe ni mtu ambaye umechaguliwa na Mungu, na si kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe.
Hauko katika Kristo kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uko katika Kristo kwa sababu Mungu alituchagua. Bwana Yesu asifiwe. Ya Mungu alituchagulia ya kwanza na tukupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kumtuma mwanawe ili akuje afe kwa ajili ya sisi. Bwana Yesu asifiwe. So sisi tunafaa kujua kwamba tunafaa tung'ae. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa to shine in every situation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni sisi ni wa maana sana katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia katika kujua wewe ni nani katika Kristo, ni ya kwamba pia unataka ujue wewe ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa ujue ya kwamba ukiwa katika ndani ya Kristo, wewe ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tunasoma katika 2 Corinthians 5 verse 17.
Korintho wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. So wewe ni mtu ambaye ni maana sana katika Kristo na ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati ambapo ulikiri ya kwamba Yesu ni Bwana, Bwana Yesu asifiwe, ukakubali na ukaokoka, wewe ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi hapo nyuma ilikuwa vipi. Bwana Yesu asifiwe. The moment umevuka ile mpaka, Bwana Yesu asifiwe, na ukakuwa katika Kristo, wewe ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Na yale yote ambayo kwa nyuma yako yale yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Na unahesabiwa wewe ni mtu ambaye ni mtu kipya, mtu ambaye amechaguliwa na Bwana na anapendwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, let your not the past not ikupe kurudi nyuma ya kwamba kusema kwamba jinsi mimi kama kijana nilikuwa nafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwezi ukapata kusonga nyuma. Bwana Yesu asifiwe. The once you identify that you are loved and you umechaguliwa, ya kwamba unasema kwamba yale matendo yako ya nyuma unaachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yale tabia ambayo ilikuwa hapo nyuma. Bwana Yesu asifiwe. There is a difference. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mtu ambaye matendo yako inakuwa ni matendo ya Kristo na unatembea katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba unapata kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio the main purpose ya kwamba tuzidi kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. The moment ume receive Christ, Bwana Yesu asifiwe, that shining should not stop. Bwana Yesu asifiwe. But to increase siku baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, mimi ni kiumbe kipya, ya kwamba ukiwa ndani ya Yesu Kristo yale ya kale yameisha na unasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Pia wewe ni balozi wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni balozi wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ambassadors of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Do you have ambassadors of Christ in the house? Bwana, pigeni makofi mazuri. Amen. Nyinyi ni ambassadors. I think that name was very good for you. Bwana Yesu asifiwe. Ambassadors of Christ. Ya kwamba nyinyi mnawakilisha mbingu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi kama nyinyi ambassadors, what are you supposed to do as ambassadors? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kazi ya ambassador ni kufanya nini?
Bwana Yesu asifiwe. You represent heaven on earth. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, how utakuwa umerepresent aje? Bwana Yesu asifiwe. And that's why you have to shine. Bwana Yesu asifiwe. You have to shine and you live a life ya ambayo inapendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That's how you shine. Na ya kwamba what you do, Bwana Yesu asifiwe, as ambassadors of Christ. Bwana Yesu asifiwe. What do you do on this earth, Bwana Yesu asifiwe, should reflect heaven. Bwana Yesu asifiwe. Ya matendo yako ya duniani inafaa ina reflect ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. The choices you make, Bwana Yesu asifiwe, as a young youth, Bwana Yesu asifiwe. The choices you make, are you making choices ya kupendeza wewe tu, kama you know very well that you are ambassadors, you represent Christ. Bwana Yesu asifiwe. On this earth. So the choices you make as a Christian should matter. Bwana Yesu asifiwe. Should be in the life of Christian life. Bwana Yesu asifiwe. So that if you make a nice decision, a nice choice, inafaa ikuwe it's a choice that inapendeza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia how you live, Bwana Yesu asifiwe. As ambassadors, you always protect. You always protect the Christ on earth. Bwana Yesu asifiwe. How do you live? Bwana Yesu asifiwe. As a Christian, as a youth, Bwana Yesu asifiwe. How do you live on earth? Should matter when you are on this earth. So that kama mtu amekuona kwamba anaona kwamba you really represent Christ. What matendo yako, Bwana Yesu asifiwe, inakaa vipi? Bwana Yesu asifiwe. Inakaa vipi na Mungu? Na pia your lifestyle, Bwana Yesu asifiwe, should carry weight. Wale watu wa duniani wakikuona, Bwana Yesu asifiwe, jinsi ambavyo unaishi na Mungu, wanatamani, Bwana Yesu asifiwe, wanatamani kukufuata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe kama wewe ni ambassador ya Kenya na umepostiwa nchi nyingine, you always talk good about your country. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, you always talk good about your country, whether your country is corrupt. Bwana Yesu asifiwe. But you always protect your country so that wale watu wa nchi zingine, Bwana Yesu asifiwe, wakiangalia wanaona kwamba kumbe they can invest in Kenya, Kenya is full. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe ni ambassador but you don't align with the government, Bwana Yesu asifiwe, ndio kama inaleta haitakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Utauza nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. So let us be a good ambassadors. Bwana Yesu asifiwe. Let represent God. The way you talk, Bwana Yesu asifiwe. The way you socialize, Bwana Yesu asifiwe. As a youth, you have to see, kama wewe ni Mkristo, unafaa ujue kwamba huwezi tangamana na yule ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani you have to make your honor. You have to protect your faith. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwamba yeye mwenyewe akikuangalia anaona mvuto kutoka kwa Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu you represent Christ. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, na hiyo tunaangalia kwamba wewe ni nani katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kwamba wewe ni umechaguliwa na kupendwa. Bwana Yesu asifiwe. Lingine ni kwamba wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo, wewe ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Na pia wewe ni balozi ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ndio inaleta kwamba who you are in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaangalia the position you are in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, you know where you belong to. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia tu mfano mmoja, mfano ya Meshach, Meshach na jinsi ambavyo walikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kuangalia hiyo. Walijuaje wako katika walijuaje wamependwa na Mungu, na pia walijuaje wako kiumbe kipya na wao walikuwa ni balozi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia maisha yao walikuwa faithful to their God all over. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa inaendelea kama pressure inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanajua wanatetea nani katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. So tutaangalia hii maisha yao na tumeditate na relate with the Christian life. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaona ile jinsi walitembea na Mungu ya kwamba hata siku moja, yani taa yao ilizidi kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika wakiwa na katika moto, tanuri ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Bado walizidi kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. And that's what we need as a Christian. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata yule Nebukadnezar alikuwa amewapandisha mpaka cheo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usimamo yao katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Tunaendelea vizuri. Hiyo ni ya kwamba tunajua jinsi who you are in Christ na inakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unawakilisha mbingu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. So you have to be very ujue kwamba ni nini ambayo unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii wewe ni nani katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia katika hiyo pointi ya pili ni kusudi katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kusudi katika matendo ambayo ni purpose in practice. Bwana Yesu asifiwe. Living the Christian life now. Bwana Yesu asifiwe. How do you live a Christian life as a youth? Bwana Yesu asifiwe. How can you live a Christian life? Kwa wako na imekuwa ni kelele nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wame deviate from the purpose of Christ and wamerudi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unafaa kusimama katika hiyo mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe Kristo unafaa kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kushine. Bwana Yesu asifiwe, to the world so that they identify who you are in Christ. How do you live the Christian life? Bwana Yesu asifiwe. Utaishaje maisha ya Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Utaishi vipi? Utaishi vipi? Bwana Yesu asifiwe. Ili ambao ukapate kujua ya kwamba wewe ni mtu ambaye amependwa na Mungu, amechaguliwa na Mungu, pia ni kiumbe kipya, kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Na ya kwamba utajua utaishiaje maisha ya Kristo, ya kwamba ni kumjua Mungu kwa undani, living a Christian life. Praise God. Living a Christian life, ya kwamba mpaka ujue Mungu kwa undani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukijua Mungu kwa undani, hata dhoruba, pressure zikikuja za dunia, Bwana Yesu asifiwe, you overcome all the pressures of this world. So you are supposed to know how to know God deeply. How do you know God deeply? Bwana Yesu asifiwe. How do you know God deeply? Ya kwamba unajua Ukristo, Christian religion si rules Bwana asifiwe. Yeah, kuwa Christian is not a religion of rules. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna dini zingine za ambayo ni kama our Catholics bado wako kwa under law. Bwana Yesu asifiwe. But sisi tunaishi katika neema. Praise God. Yeah, we are tunaishi katika neema. So we are not under rules and regulation of this world. Bwana Yesu asifiwe. But we are a chosen na tunapendwa. Bwana Yesu asifiwe. So kumjua Mungu ni uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. How do your relationship with God look like? Bwana Yesu asifiwe. As a youth, Bwana Yesu asifiwe. How is your relationship with God look like? Ama ikiwa ni ibada ya vijana, is when you set a day to come and worship. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Nasema kwamba we are not Christian. Christianity is not a religion of rules. Ya kwamba vile tumeambiwa vijana wataongoza ibada basi tutapatikana. Bwana Yesu asifiwe. It's not like that. Ni maisha yako na Mungu. How do you relate with your God? How do you walk with your God? Bwana Yesu asifiwe. That's what will matter at the end of the day. Bwana Yesu asifiwe. Si rules. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tumeambiwa tuje kesha. Bwana Yesu asifiwe. So unakuja kesha kwa sababu umeambiwa ukuje kesha. Bwana Yesu asifiwe. Ni uhusiano, kujenga uhusiano wako na Mungu. Na this should come deep inside your heart. Bwana Yesu asifiwe. Bila kusukuma na mtu. Bwana Yesu asifiwe. You do it open hearted. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, you do it hearted so that God huja kuja kwa sababu ya rules. Ati tumeweka rules ya kwenda ibada, hizi za ibada za katikati. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe kujua ya kwamba nafaa niwe katika hizi ibada za katikati. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuambiwa na mtu. Bwana Yesu, na bila kuleta sababu. Bwana Yesu asifiwe. You should be there. Hiyo ndio relationship. Bwana Yesu asifiwe. How do you relate your God? Bwana Yesu asifiwe. Is what will matter. Tuache hizi mambo mengi za kuvutana. Bwana Yesu asifiwe. Za kuvutana, waambiwa kuje katika ibada mapema, mnachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vitu kama hizi. So Christianity is not a religion of rules. It is a relationship with God. Bwana Yesu asifiwe. Ni relationship wako, ni uhusiano wako na Mungu. Na tutasoma katika Wafilipi 3 mstari wa 10. Nimpate mjua. Bwana Yesu asifiwe. Nimjue zaidi. Uwe na kiu ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na kiu ya kumjua, ya kutembea katika kutembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, so that's how you build your relationship. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kama vijana unajua saa zingine unajua hizi stages ya kwamba maybe kuna kijana ambaye ako in a relationship. Or how do you find a relationship? Umeapproach mtu umwambie kama nataka niwe katika uhusiano na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano na wewe. How? How many of us are in a relationship? Vijana. Nani wako katika relationship? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. But wewe uko katika relationship. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. So, Wafilipi 3:10 inasema, Wafilipi 3 mstari wa 10.
Filipi 3:10 inasema, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
Rudia tena.
Wafilipi 3:10 inasema, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
Yes, ni kushiriki katika mateso ya Bwana Yesu asifiwe. Ya kushiriki katika mateso yake. Na tunajua kwamba hawa au Jesus underwent problem. Bwana Yesu asifiwe. Aliteswa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kushiriki, unajua kusema kwamba you are in a relationship, wafahamu unafanya yale, Bwana Yesu asifiwe, yale vile umepanga, si mtu aende kando kando, hapana. You are in a relationship. Bwana Yesu asifiwe. In a mutual relationship. Bwana Yesu asifiwe. A mutual relationship ni ya kwamba si kutegemea mwingine. Bwana Yesu asifiwe. But kujitegemea. Bwana Yesu asifiwe. That is a mutual relationship. Na hiyo ndio ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Wakristo, we should have a mutual relationship. Ya kwamba we benefit from each other. Praise God. So ya kwamba lazima tukapate kushiriki katika mateso yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanaingia, tunaongea kuhusu mlioitwa kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu mlioitwa kung'aa na the purpose of a Christian life. Bwana Yesu asifiwe. You are called to shine. Bwana Yesu asifiwe. So sisi kama Wakristo, we are called to shine. Ya kwamba sisi ni taa ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. We are the light of the world. So we have to live a life that is totally different. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Meshach, Abel na huyu mwingine nani? Meshach, Abednego na Shadrach. Bwana Yesu asifiwe. Hao waliishi maisha ya kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Katika pale mahali walikuwa wameishi maisha ya kung'aa, hawakurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Whether they kuna ofa nzuri, unajua ukiwa na ofa nzuri unaweza sema sasa hata niache hii njia. Bwana Yesu asifiwe. Nitaabudu kwa hiyo miungu. Lakini waliambiwa hata watakula chakula cha kimfalme. You just see that kama wewe ni kuna chakula cha kimfalme. Unajua hiyo ni just a devil plan. Bwana Yesu asifiwe. Ya kukurudisha nyuma. So that you see that when that offer was very good. I see, unajua many of us should have taken that offer. Kwa maana kukula tu na mfalme chakula pale, hiyo ni kitu nzuri. But walisema kwamba sisi hatutafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So as a Christian, you have to stand firm with your faith. Bwana Yesu asifiwe. Walitetea imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Hata wameambiwa kwamba mtapelekwa katika tanuru ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyeshwa vile inawaka. Wanasema hapana, hatutamkana Mungu wetu. So that's what we need as a Christian. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Na tuko katika pointi ya pili ya to know God deeply. Bwana Yesu asifiwe. And to know God deeply is how you are going to live your life as a Christian.
Praise God. Na tumesoma katika hiyo Wafilipi 3 mstari wa 10, that you may know God deeply. Bwana asifiwe. You may know God deeply and you spend time with God. Bwana asifiwe. Spend your time with God. Unajua kuspend time with God inamaanisha ni you read the word of God. Bwana asifiwe. You read the word of God. Ili kujua mtu vizuri, lazima unajua mko katika relationship na mnataka kujuana vizuri. So you should read the word of God. Bwana asifiwe. If you read the word, worship. You worship together. Bwana asifiwe. Now let your heart burn for Christ. Bwana asifiwe. Let your heart burn for Christ. Bwana asifiwe. And that's what will make you to know God deeply. And that's what will make you to know God. Praise God. So just spend time with your spend time, much of your time, Bwana asifiwe. Wewe kama ni kijana, spend much of your time with God. Bwana asifiwe. There's so many platforms you can spend your time with God. There's so many ways you can spend time with God. You can just say you fast, Bwana asifiwe. Because you are in a relationship with God. And also to reflect Christian character. Bwana asifiwe. Living the Christ, living Christian life. Bwana asifiwe. You have to reflect Christ's character. Bwana asifiwe. You have to reflect that life na Mungu, ya Mungu, kwa sababu hiyo sisi unajua the character, what Christ character looks like. Praise God. All we know what characters of Christ look like. Na tutasoma katika Galatians chapter 5 verse 22 to 23.
Galatia 5:22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amen. Kuishi tabia ya Kristo. Praise God. Yeah, how does characters of God, of Christ look like? Ni upendo. Bwana asifiwe. Uwe na upendo. Bwana asifiwe. Yaani a Christian character, you should have more love to one another. Bwana asifiwe. Yaani upendo wako iwe ni mingi. Ukiangalia Christian life, how you build his life, you see that alikuwa na upendo mwingi. Bwana asifiwe. Ukiangalia hiyo ndio ilifanya apate kuendelea mbele sana, kwa sababu hakuwa ni mtu ambaye hapendi. Bwana asifiwe. Yeye hakuwa anapenda, lakini yeye alikuwa anapenda watu sana, and that's why ni character ambayo ni kama Christian tunafaa tukapate kuwa nayo. Bwana asifiwe. Na itakusaidia na jinsi ambavyo utashughulikia changamoto ya kimaisha. Bwana asifiwe. If you live Christian life, changamoto ya maisha ikikuja, you have a way through. Praise God. Because utajua kwamba wewe ni mtu ambaye unapendwa na Mungu na umechaguliwa na Mungu. So Let us live a Christian life, a character of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba tukapate kuendelea na upendo kwa sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa na upendo, unapenda jirani. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Praise God. Unapenda jirani, inakuwa ni vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa unapenda jirani ama unapenda mwenzako na uanze tena kuongea vibaya kuhusu rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. So tukiwa na upendo, sisi kama Wakristo tutaenda mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunashughulikia mambo mengi tukiwa tumejaa na upendo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. That's the character we should have as a Christian. Na pia ni tunaangalia kwamba how to know how living the Christian life. Na ni tumeona kwamba you have to know God deeply. Bwana Yesu asifiwe. You have to know God deeply. Another one is to serve others boldly. God, praise God. Yeah. Wewe kama ni Mkristo, you have to serve others boldly. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujasiri mwingi sana, because you are chosen generation. Praise God. So you have to be to serve others with a lot of boldness in order to succeed. Bwana asifiwe. So mimi nasema kwamba the Son of Man come not to be served but to serve. Bwana asifiwe. Yeah, the Son of God come on earth to serve and not to be served. So sisi kama Wakristo pia tunafaa tukapate jinsi ambavyo we treat our fellow Christian. Praise God. Yeah, with a lot of holiness. Na inakuwa ni vizuri sana katika maisha ya Ukristo. So that inasaidia ya kwamba your gifts, talents, Bwana asifiwe, should be meant to bless others. Bwana asifiwe. Your gifts and talents should be meant to serve others. Bwana asifiwe. Yeah, so that you know God deeply. So the point three, we are talking about how to live kusudi la maisha ya Mkristo. Bwana asifiwe. The third point, tunasema kwamba impact with eternity. Bwana asifiwe. Yeah, impact with eternity. Mtazamo wa milele. Praise God. Yeah, ya kwamba ni unakuwa nuru katika giza. Praise God. Unakuwa nuru katika giza. Mtazamo wa milele. Matthew 5 verse 16 umesoma 14 to 16 ya kwamba we should be a light. Bwana asifiwe. Yeah, so that to be a light in darkness. Let your light shine. Bwana asifiwe. Wacha nuru yako ishine. That's how you live a Christian life. And also live with eternal perspective. Bwana asifiwe. Kuishi kwa mtazamo wa milele, si kuishi tu, but unaishi katika mtazamo wa milele. Bwana asifiwe. Katika Colossians 3 verse 2. Tusome Colossians 3 verse 2. Colossians 3 verse 2. We set your mind on things above. Praise God. That is the impact with the eternity in mind, so that tukapate kuendelea mbele kwa kuishi katika maisha Mtazamo wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na praise God. Colossians 2, 3 verse 2.
Kolosai 3:2 inasema, yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
Amen. That hiyo ni kuishi kwa mtazamo wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Let's set tuyafikiri yaliyo juu. Praise God. Let's tuwaze ya ile what's it, things above. Bwana Yesu asifiwe. Let us not as you chase things that are temporary. Bwana Yesu asifiwe. On earth. Let's chase things that are above. Don't just invest in what investing in lust. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, ni kuishi katika maisha ya milele, so that your souls and remain truthful and love. Bwana Yesu asifiwe. And also to fulfill the Great Commission. Bwana Yesu asifiwe. That's the living Christian life. Bwana Yesu asifiwe. Ni fulfilling the Great Commission. How do you fulfill the Great Commission? Kwamba katika Matthew 28:19 to 20, Mungu anasema kwamba let's go and make disciples. Praise God. Let's go and make disciples. I think hiyo ndio wito kuu, the Great Commission. We as a Christian, if you want to live a Christian life, we have to fulfill the Great Commission. Bwana asifiwe. Ni kuwafikia wengine wasiojua Kristo. Praise God. I think that's the main mission of this church. Bwana asifiwe. Ya kwamba wewe kama you need to have to live like a Christian. You have to reach to others. Praise God. You have to reach others. Because that is what the Great Commission demands us to do. Bwana asifiwe. Ili ya kwamba tukapate kuwafikia wengine, kuwafikia wengine, na si kuwafikia tu, bali kuwafikia na neno la Mungu na Kristo. Bwana asifiwe. So it is to shine. Bwana asifiwe. Let us shine. We as a Christian, those who know Christian, let us shine so that we glorify our God. Praise God. So that our God should be glorified. I think tunaendelea vizuri. Bwana asifiwe. Tunabarikiwa. Yes, let us waste time on things that on earth. Bwana asifiwe. But we should work, we should live our purpose in Christ. Bwana asifiwe. So that we should tuzidi kung'aa. Bwana asifiwe. Na kung'aa ni kufanya yale ambayo ni kusudi ya Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. I think nitakomea hapo kwa sasa. Bwana asifiwe. I think tumebarikiwa. Let us just rise up and thank God. Bwana asifiwe. Thank God that we should shine the purpose of Christian. Bwana asifiwe. That's the purpose of Christian. We should remain Shining. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe kwamba Mungu atusaidie tuishi katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Na tuishi kwa kumjua. Just go before God. Thank you, Jesus. Father, we thank you. We glorify your name, Father. Thank you this morning. Father, you are so wonderful, Father. We come before you. Father, let us shine. Let us shine, Father, to the world. Father, let us be a good ambassadors of Christ, Father. We thank you, Lord. We glorify your name because there is none like you, God, dear Lord. Asante Bwana. We give you thanks and we give you glory. Amen. Thank you. We thank you, Jesus. Amen. Unaweza keti. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Nitakaribia.